Basi leo tunaanza safari katika Warumi sura ya 12. Sura hii ndiyo kiunganishi kati ya mafundisho yote ya imani ya Kikristo, na sasa itaanza kushughulikia tabia ya kila siku ya Mkristo. Kwa kweli, kuanzia hapa na kuendelea, Paulo hatazungumzia sana kuhusu kile tunachoamini, bali jinsi tunavyoishi. Atahamia kutoka kwenye elimu kwenda kwenye matumizi, kutoka kwenye kanuni hadi kwenye vitendo. Na hebu niwaambie wapendwa, kuanzia hapa katika sura ya 12, Paulo atakamata kiini cha Ukristo wa kweli, na huenda ukashangaa kujua kwamba hatua ya mwanzo, kama si msingi wa matendo ya Kikristo, ni shukrani. Hilo ndilo hasa lengo la Mtume Paulo anapotazama nyuma kwenye sura 11 za kwanza za mafundisho, kisha anafichua hitimisho lake la vitendo hapa katika sura ya 12 mstari wa 1. Basi nawasihi ndugu zangu, kwa rehema za Mungu, mtoe miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na yenye kumpendeza Mungu, ambayo ndiyo ibada yenu ya kiroho. Sasa hebu niongezee na kufafanua aya hii ili kusisitiza nyakati na baadhi ya maana fiche katika msamiati wa Paulo. Unaweza kusoma hivi: Nawaomba na kuwasihi ndugu zangu, kwa sababu mmekuwa wapokeaji wa rehema kuu za Mungu, mjitoe kwa ujasiri kila siku kwa uamuzi thabiti kama zawadi kwa Mungu. Kuna mwandishi ambaye anashika kiini cha andiko hili anapoandika, nguvu inayoendesha maisha ya Kikristo ya kweli si tumaini la kupata faida, bali ni moyo wa shukrani. Sasa kuna maneno manne ambayo yanaelezea kabisa moyo, kwa kweli maisha ya shukrani, na ni ya msingi katika ombi hili ambalo Paulo anatoa hapa ili tutoe maisha yetu kwa Mungu wa neema. Neno la kwanza ningependa kulita upatikanaji. Hilo linaonyeshwa hapa katika ombi la kuwasilisha miili yetu kwa Mungu. Kwa nini miili yetu kwa njia hiyo? Kwa nini kuwa mahususi hivyo? Kweli ni kwa sababu Roho Mtakatifu anajua kwamba sote tunalo tatizo lile lile. Tunapata shida kutoa miili yetu kwa Mungu. Kwa kweli, neno linalotumika kwa miili ni neno pana linalojumuisha kila kitu kuhusu sisi. Hatufanyi chochote isipokuwa kwa miili yetu. Hisia zetu ziko ndani ya miili yetu, mipango yetu, mawazo yetu, matamanio yetu na matendo yetu, vyote hivyo vinahusiana na miili yetu. Ni kama vile Paulo anasema hapa, toa kila kitu kuhusu wewe, kila kitu ulichonacho kwa Mungu. Hiyo inanifanya nimkumbuke mtu mmoja aliyemwendea mhubiri maarufu na kusema anataka kuanza kutembea na Mungu, na akauliza aanzie wapi. Mhubiri yule akamwambia, sawa, nenda nyumbani, piga magoti, chukua kipande cha chaki, chora duara kuzunguka wewe mwenyewe, halafu mwambie Mungu, Bwana, kila kitu kilicho ndani ya duara hili sasa ni chako. Ni rahisi kumwambia Mungu, unajua, sikiliza, nitakupa kitu fulani kuhusu mimi, lakini Mungu anataka kila kitu kuhusu wewe. Sasa neno la pili linaloelezea Ukristo wa kweli ni lile nitakaloita kujitolea kabisa. Paulo anatueleza hapa tujitoe sisi wenyewe kama sadaka iliyo hai. Sasa hili litaleta kwenye fikra za waumini hawa wa mwanzo hasa wazo la sadaka ya Agano la Kale. Kwa undani zaidi, Paulo anarejelea sadaka ya kuteketezwa. Sasa sadaka ile haikuwa ya sehemu tu, ilikuwa ya jumla, na katika mfano huu ambao Paulo anatoa hapa, hauleti sadaka kwa Mungu. Wewe mwenyewe unakuwa sadaka. Na wewe sio sadaka inayokufa, bali ni sadaka inayokuwa hai. Wewe ni sadaka iliyo hai. Macho yako, masikio, mikono, miguu, kila sehemu nyingine, kila kazi nyingine ya mwili wako, akili yako, hisia zako na mapenzi yako, kila kitu kinachokufanya ufurahi au uteseke, kupanga, kufikiri, vyote viko madhabahuni kila siku, vimetolewa kwa Mungu.
Sasa kuna sifa ya tatu ya Ukristo wa kweli, na hii nitaipa jina la kukubalika. Ni aina gani ya sadaka Mungu anataka kutoka kwetu? Nini kinachokubalika kwake? Sasa Paulo anaelezea hapa, toeni miili yenu iwe sadaka iliyo hai, takatifu na inayokubalika kwa Mungu. Hivyo basi, sadaka takatifu ndiyo aina pekee inayokubalika kwa Mungu. Fikiria hivi. Sadaka iliyo hai inahusiana na jumla ya maisha. Sadaka takatifu inahusiana na usafi wa maisha. Hii ndiyo aina ya maisha ambayo Mungu anakubali. Au unaweza kutafsiri pia inayompendeza hapa. Kwa maneno mengine, Mungu anafurahia hamu yetu ya kumpa sio mabaki ya maisha yetu, bali bora ya maisha yetu. Nilipomchumbia mpenzi wangu wa chuo kikuu miaka mingi iliyopita, nilificha pete ya uchumba nyuma ya taa nyumbani kwao. Nilipomkabidhi boksi ndogo ya vito na akaifungua, unadhani hata kwa sekunde moja nilimnunulia pete ya plastiki yenye almasi bandia ambayo unaweza kununua kwa mtoto achezee nayo? Unadhani pete yoyote tu ingefaa? Hapana. Sikiliza, nilihitaji msaada wote ningeweza kupata. Nilikuwa nimeweka akiba na kufanya kazi za ziada baada ya masomo ili niweze kununua pete ya almasi nzuri kabisa ningeweza kupata, na bado ilikuwa ndogo tu. Lakini unaona, kwa hakika nilikuwa najitoa kwake. Maisha yangu, ndoto zangu nilimpa. Na haikuwa kitu kikubwa, lakini asante Mungu alikubali. Na siku yetu ya harusi ilipofika, unadhani alivaa tu gauni la zamani na kuchukua viatu vya zamani vilivyopitia kwenye tope? Hapana kabisa. Alikuwa wa kifalme na mrembo kuanzia kichwani hadi kwenye vidole vya miguu. Kwa nini? Kweli alikuwa anajitolea mwenyewe kwangu. Sote wawili tulikuwa na lengo moja, kupendeza kwa kila mmoja wetu. Hivyo Paulo anaandika hapa, na waomba kwa sababu ya yote ambayo Mungu amewafanyia, mtolee Bwana sadaka ya aina hii dhabihu ya kuishi kila siku, dhabihu ya maisha matakatifu, zawadi ya yote bora kabisa kwake. Unaona, swali ambalo Wakristo wa kweli hujiuliza sio, je, mimi nimependezwa, bali je, Mungu amependezwa? Sasa kwa hayo, Paulo anahitimisha mfano wake wa dhabihu iliyo hai kwa kutoa tamko moja zaidi ambalo nitaliorodhesha chini ya neno ushauri. Paulo anaandika tena hapa katika mstari wa kwanza, toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na inayompendeza Mungu, ambayo ndiyo ibada yenu ya kiroho. Sasa tafsiri nyingine zinatafsiri hivi: kitendo chenu cha kiroho cha ibada au huduma yenu ya busara. Katika lugha ya Kigiriki kuna maneno mawili tu yaliyotumika kwa ajili ya usemi huu hapa. Neno la kwanza linatupatia neno letu la kimantiki na neno la pili linamaanisha tu huduma. Hivyo Paulo kimsingi anasema hivi, jambo la kimantiki zaidi unaloweza kufanya kama Mkristo maishani ni kujitoa kikamilifu kwa Bwana, kuanzia juu ya kichwa chako hadi ncha za vidole vyako vya miguu. Mtume Paulo anaandika katika 1 wa Korintho saa 10:31, basi mnapofanya jambo lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa maneno mengine, ibada ya kweli ni kutoa kila kitu, hata majukumu na kazi za kila siku na mambo madogo madogo, unamtolea Mungu. Wapendwa, hakuna mgawanyiko kati ya mambo matakatifu na ya kidunia. Maisha yako, kazi yako, majukumu yako na kazi zako zote zinapaswa kuwa sadaka za shukrani kwa Mungu. Nilisoma siku moja kuhusu wanaume wawili waliokuwa wakizungumza baada ya ibada kuhusu kununua nyumba, na mmoja wao alikuwa anafikiria kutoa ofa ya kununua nyumba, lakini alikuwa na wasiwasi kuhusu ubora wa ujenzi wake. Rafiki yake akamuuliza, basi nani alijenga hiyo nyumba?
Rafiki yake alipojibu kwa jina la mjenzi wa ndani, rafiki yake alisema kwa kujibu, basi huna haja ya kuwa na wasiwasi kuhusu ubora wa ujenzi huo. Ninamjua mjenzi huyo. Yeye ni Mkristo na anajenga Ukristo wake katika kila nyumba anayojenga. Naam, basi kwenda. Ni kielelezo kikubwa jinsi gani cha haidhuru Mkristo halisi anafanya nini, chochote anachofanya kazi yake ni ibada yake kwa Mungu, kwa sababu yeye anaiweka wakfu kwa Bwana. Inawakilisha yeye ni nani. Sasa Paulo anaanza sehemu hii mpya ya Warumi kwa kuzungumza moja kwa moja na kila mmoja wetu. Na tena niruhusu nitafsiri kwa maneno yangu kile anachosema hapa. Nawaomba na wasihi wapendwa, kwa sababu mmekuwa wapokeaji wa rehema kuu za Mungu, toeni zawadi ya ujasiri ya kudumu ya kila siku na ya uamuzi wa maisha yenu kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anastahili bora kabisa kutoka kwako kwa sababu ya yote aliyokutendea. Basi hadi tutakaporudi tena safarini, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.